Simba amefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limepatikana kwa mkwaju wa penalty likifungwa na Meddie Kagere. Nafikiri kumeanza kuzungumzwa kuhusiana na penalty. Penalty inaonekana kama imeleta mkanganyiko kidogo
Ya, ni kweli kwa mujibu wa picha za video ambazo za marudio tuliziona zinaonyesha kweli kumekuwa kuna mashaka kidogo, kwa maana nafikiri kwa tafsiri ya mwamuzi Elly Sasii alitafsiri kwamba Kabunda aliucheza mpira kwa mkono baada ya kupigwa unaokolewa.
za marudio tulizoona.
Kwa tafsiri yake yeye ametafsiri kama umekwenda kugonga mkononi, lakini kwa picha za video ambazo tulipata kuona tulikuwa tunaangalia kupitia television hatukupata engo nzuri ya kuona lile tukio clear, kwa maana sisi tulikuwa tunamuona yule Kabunda mgongoni, alafu mpira ulipigwa ukawa huko mbele yake. Sasa ule uhakika wa 100% kama kweli aliugusa kwa mkono au la ilikuwa ni ngumu kwa sisi ambao tulikuwa tunaangalia kupitia television kidogo kuweza kuupata uhakika huo.
Lakini yale kwa namna inavyoonyesha marudio, unajua anaweza ka mwamuzi uko kwa nyuma akaona tu ile reaction ya ule mkono wako, unaweza kuwa unaukimbiza hivi kwa haraka, mwamuzi akajua yule kwa nini kaukimbiza yule, inawezekana umegonga
Kwamba yeye
Nadhani ndio kilichomponza Elly Sasii.
kilichompoza.
Bahati mbaya kwenye eneo kama lile mchezaji utakiwa kucheza ukiwa mikono umeitanua, hususan ukiwa kuna mpira wa kuokolewa ama mpira ambao unajaribu kucontrol, unajua. Na Elly Sasii alishawishika katika ile namna ambavyo beki anajaribu kuokoa ule mpira na ukawa unaonekana unagonga kwenye maeneo ya maungio ya kiuno. Sasa unajua maeneo ya maungio ya kiuno ukiwa umeweka mikono katika namna ambayo umeitanua kidogo, inakuwa inaonekana kama pia umeushika, lakini Elly Sasii alitudanganya. Na bahati mbaya sana kwenye nyakati kama hizi, na hususan kwa muda kama ule, mwamuzi hutakiwi kuguess.
Lakini kwa engo iliyokuwa kule, mwamuzi msaidizi ya kuhitaji kumsaidia
Ndio anachokisema kwamba mwamuzi, yani kwa maeneo, no, ndio anachokisema kwamba kwa eneo kama lile, kama mwamuzi una uhakika, mtu pekee wa kukusaidia kusema kwamba hii ni penalty kabla hujapuliza kipenga ni mwamuzi wa pembeni.
au msaidizi alikuwa mbali zaidi.
Kwa sababu bahati mbaya Elly Sasii alikuwa nyuma ya Kabunda.
Na
Yeye alichokijaji ukiangalia kwenye ile play yote ni reaction ya mikono kama unavyosema, mkao wa mikono ya Kabunda.
Yani na namna alivyokuwa anaitaka kuihamisha.
Anajaribu anajaribu kuokoa na namna ambavyo haipo comfortable na mikono yake. Ile ndio judgment pekee. Na hata kwa mimi muda wakati naangalia mwanzoni nilijaribu, nilihisi ni penalty.
Kwa mwanzo reaction ya mwanzo na kabisa huyu kama mkono umegonga afaukimbiza.
Kwa kama kabisa. Sasa kumbe yeye alivyogundua ile gonga gonga zile ndo akawa anahamisha mikono. Na hata ukiangalia Elly Sasii mwanzoni ni kama alisita kutoa ile penalty. Baadaye alivyoona reaction ya wachezaji wa Simba akaona hii yenyewe.
Akaona hii twende tu.
Lakini ndio hicho anachosema kwamba unapokuwa una uhakika, mwamuzi kawaida wakati unapiga firimbi pale tu ambapo you are certain, tunasema, yani una uhakika wa 70% kwamba hii ngoma ni yenyewe. Vinginevyo kwenye maeneo kama ya box, kwa sababu kwenye eneo la box kama pale ni lazima mwamuzi wa pembeni awe usawa wa mpira. Lazima awe anatizama kutokea.
Lakini tusimlaumu naye mwamuzi wa pembeni kwa kule alipo na namna ilivyokuwa. Mwamuzi wa pembeni alikuwa anayo nafasi kweli ya kuona ile tukio kwa 100%.
Hapana. Mwenye urahisi zaidi alikuwa ni Sasii kwa sababu alikuwa kwenye box.
Alikuwa pale ndani.
Kwa hiyo na yeye ameguess.
Okay, wakati mwingine unajua mambo ya mpira tunakuwa hatujui. Wachezaji pale uwanjani wenyewe unajua mnaweza mkajikuta mnamfanya mwamuzi anatoa maamuzi
Exactly.
Ya, ni kweli.
ya kitu ambacho mnaweza mkawa mnacheza mtu wakati aya. Yaani wewe mwenyewe mchezaji ukati aya, mwamuzi akajua kitendo cha huyu kujishtukia
Kujistukia. Na hata baadhi ya wachezaji wa KMC body language yao ilikuwa inaonyesha kama hii kama yenyewe hii.
inaonyesha kama
Na ndio maana ukiangalia mchezaji ambaye alikuja juu sana alikuwa ni Juma Kaseja.
kwa sababu aliona wale mabeki wanavogongana hivi, alikuwa Juma anawaona.
Kwa sababu alikuwa anaiona hivi. Yeye alikuwa anawaona. Kwa hiyo ukiangalia katika picha hiyo, na unajua bahati mbaya ndio hivyo Alex, kama unavyosema, bahati mbaya inawezekana dunia ama taifa ama Tanzania ya mpira ikamujia juu sana Elly Sasii, ambayo ni haki yao, sio? Lakini bahati mbaya ya ushabiki ni kwamba sisi tunaishi katika ulimwengu wa marudio ya picha.
Sisi tulipata fursa hiyo. Kwa mfano ingekuwa ile mechi haipo live, hakuna uwezo access ya kuona tena, tungefanyeje?
Hatuna story. Hatuna story.
Mpaka sasa hivi maana yake ingekuwa hakuna ambaye ana uhakika wa nini kilichotokea.
Na sisi tungekuwa tuna maono kama ya Elly Sasii.
Kabisa. Kabisa.
Si umenielewa? Yaani kwa mfano kwa mechi hairekodiwi, Hakuna namna yoyote kama vile ile zamani inavyokuwa vile.
Ni kweli.
Yaani mpaka sasa tumekuwa tupo kwenye mlengo wa Elly Sasii.
Huko sasa
Lakini sisi tumepata nafasi hiyo kwa sababu tumeona kupitia runinga, tumerudia.
yeah, kwa hiyo sio kwamba nampa pass, I don't give him, yani simpi pass kwamba ni amefanya jambo sahihi, inatakiwa ongeza umakini, lakini nikitizama ile body language ya wachezaji wa KMC wenyewe kwenye box, nilikuwa natizama namuona Kaseja peke yake ndio mchezaji ambaye anakuja front mpaka anamwapia, unamuona kabisa anamwapia Elisasi kwamba anaonyesha kwamba ile kumwapia ile kwamba hii sio.
Anatakiwa aongeze umakini. Na mpaka anakuwa ameona. Okay. Pamoja tukio lenyewe hilo, lakini kipindi cha pili chote inaonekana KMC waliruhusu pressure golini kwao. Na ndio inawezekana imesababishwa yote.
Ya, ni kweli.
Pressure ilikuwa golini kwao karibu kipindi cha pili chote.
Hawakucheza vizuri, na nadhani mwanzo kasi ya kina Kenny Ali Kabunda ilikuwa inawasaidia sana eneo la mbele, lakini baadaye ni pengine na tusifie pia mabadiliko ya kocha pia
Kuingia kwa Meddie Kagere.
kuingia kwa Meddie Kagere ambaye hatulii sana eneo moja, ni mtu ambaye muda wote anakimbia, sio? Nadhani pia iliwabadilisha Simba kidogo namna ya uchezaji, wakina Luis walikuwa wanashuka chini sana, jambo ambalo liliwarudisha nyuma zaidi KMC kwa ajili ya kutaka kuwa contain Simba zaidi, na unapoamua kuicontain Simba maana yake ni kwamba wewe unakuwa unataka kumzuia zaidi Simba asikudhuru, na lazima utabaki kwako, na ndio hivyo.
Kwa hiyo lazima ubaki kwako.
Lakini bahati mbaya nao hatari yao ile ya mwanzo ikapotea, lakini ukiangalia kuna namna, kuna muda alikuwa anafanya runs, nadhani pia hata kujiamini walimu hawa asije kwa alikuja na zile mbinu za yule mwalimu ambaye alisema hawajanifunga, ilikuwa ni kocha wa biashara.
Anasema yani kitimu hawajanifunga, ila mchezaji mmoja ndio aliamua ushindi. Yule mwalimu wa polisi Malale 50.
Wa polisi Malale 50. Kwa hiyo ukiangalia hata namna ambavyo KMC kipindi cha pili wanacheza ni kama walikuwa sasa wanasema dakika 45 tumezimaliza, basi ngoja tu let's wear them down, kwa maana ya kwamba tuwachoshe, tumalize na hizi game iende.
Tumalize na hizi, tumalize na hizi.
Bahati nzuri pia na pia naweza nikamuelewa kocha kwa sababu Simba hawakuwa wabunifu kiasi hicho kipindi cha kwanza, yani hawakulifikia goli la KMC, hawakuwa na madhara.
Hawakuwa na madhara sana kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo ukiwa unaangalia wanavyocheza unakuwa una advantage ya kusema kwamba kwa sababu Luis anapiga chenga katikati, anaenda pembeni, mipira inapotea, Chama hajawa yule sharp ama hajawa na ile sharpness ambayo tumemzoea nayo, tutaishi na haya maisha, umeona, unakubaliana nayo. Kwa hiyo nadhani walikuwa wanataka kumaliza mechi na pasipo kufungwa goli, lakini ndio hivyo. Na hata ukiangalia matukio namna ambavyo goli lenyewe limetokea, ukiondoa penalti Simba, maana yake ni kwamba KMC walikuwa sahihi kucheza walivyocheza kama walikuwa wanataka kweli matokeo ya sare, sababu Simba hawajafanya kingine chochote cha maana zaidi ya penalti ambayo ilijitokeza.
Okay, lakini baada ya filimbi ya mwisho wachezaji walionekana kunyong'onyea sana wa KMC. Yaani inaonekana matokeo yamewaumiza mno.
Sana.
Sijui kulikuwa na nini nyuma ya pazia.
Ni kweli.
Sasa si ndio wale
Ah, bwana we.
Lakini kufungwa sio kitu kizuri kiukweli. Inawezekana hawapendi kabisa kufungwa KMC.
Na haswa kwa aina ile ya ufungwaji,
ya mchezo.
Ufungaje.
kwamba kwa sababu hamkucheza vibaya sehemu kubwa ya mchezo, unaweza kukuta pengine ni kosa moja ama mawili tu yamewafanya mpokee gharama ya kupoteza mechi nzima.
Lakini walikuwa na nafasi ya kusawazisha na Beno aliwapa zawadi pale.
Mwishoni huku Beno alitoa boko pale.
Kabisa. Na dakika zile dakika za kuku kurudi bandani.
Kwa hiyo mechi inaonekana KMC waliona ya kwao, na ndio maana inawezekana baada ya filimbi ya mwisho wakachoka kabisa, wakakaa yani wako hoi
Ile na watazama mashabiki wa Simba na Beno, inawezekana asingerudi
kwenye tena kwenye milingoti.
kwenye milingoti tena. Maanake unajua lile boko alielezeki. Unamwambia nini?
Jioni.
Jioni namna ile eti umeshindwa kupiga mpira kwa kupiga pasi.
Bana, tupo live kupitia